Ni aje bwana familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HBABA.
Yep.
Ya, tuko hapa na HBABA bwana, ameweza kuposti hapa video.
Okay.
Ameweza kuposti video akionyesha mjengo wake. Akionyesha mjengo wake ambao alijenga alafu akampatia mama yake kama zawadi. Yani manake kwa kifupi tunasema nyumba ya mama yake aliyompatia.
Yep. Nyumba ya mama. Ya, na alisema iligharimu kama milioni 200 sina ngapi?
Milioni 200 na sijui na share.
30. Nani akaikataa? Nani Baba Levo akakataa, akasema kwamba nyumba hiyo hamna, sio ya kwake. Hiyo nyumba tu amechukua, si sehemu, ameamua kuposti. Lakini HBABA anasema nyumba ni ya mamake, alimjengea mwenyewe. Na anasema kama unaweza, kama unahisi ni vyepesi, basi jaribu. Kama unahisi ni vyepesi na wewe kujenga nyumba kumjengea mamako, basi jaribu tuone. Sio kirahisi kama unavyofikiria.
Da. Sasa jamani, hebu tuangalie hapo video ambayo Baba Levo HBABA ameweza kuiposti.
HBaba.
Ameweza kuiposti hapo. Alafu tuangalie nini ambacho kakiweza kukiandika. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, unaweza kuona kabisa nyumba ya maana bwana.
Ya mjengo fulani hivi, yani kwa mzee nini anaishi vizuri maisha. Ni zile zinaitwa mwandani, yani zile zinafinywa kwa ndani, mabati hayaonekani, vitu kama vile. Maisha ni burudani.
HBABA akaja akasema kwamba asante Mungu, asante Mungu, asante sana Mungu. Kiukweli mwaka 2021 kubwa kabisa kuliko yote nililolifanya ni hiki kibanda kidogo, ila kimempa furaha sana mama yangu. Kiukweli vijana tunajisahau sana, tukumbuke makwetu kwa kidogo tulicho nacho. Anasema wazazi wetu hatuna cha kuwalipa, malipo ni kama maamuzi tu. Malipo ni kama maamuzi haya niliyoyachukua. Niliachana na bata, nikajinyima, nikatumia pesa nyingi mpaka nikabakia mweupe, ila roho yangu ni nyeupe. Anasema kwamba na familia yangu roho zao ni nyeupe. Anasema mzazi wangu pia ndio usiseme, ana furaha kila kukicha. Naishi kwa uwezo wa Allah pekee na dua za wazazi wangu tu. 2022 kilicho changu ni kile kile. Allah nijalie mwisho mwema. Pia ghorofa langu liishe. Nitashukuru sana kuona ujenzi ulionisumbua muda mrefu ukanifirisi nikabakia mweupe pe. Natembea kwa mguu, ila inshallah yote heri. Asante Mungu nifungulia kila njia, kila njia zangu za harari. Anasema kwamba najua penye riziki hapakosi maneno. Inshallah nimekuachia Mwenyezi Mungu, maneno yao yageuke sukari kwangu. 2022 nafungua mlango tu. Anasema sifungui pazia.
Okay.
So hapa ameweza kutujuza pia kuna gorofa ambalo analijenga na anamuomba Mwenyezi Mungu lishe.
Anajenga Iishe.
Ndio gorofa ambalo limemsababisha mpaka leo hii anatembea kwa miguu.
Anatembea kwa miguu, hana ndinga maana yake. Kwa hiyo ameuza kila kitu yani. Mambo ni moto, ujenzi huo, alafu kama huna sehemu nyingine ya kushika.
Lazima uweze vitu.
Unajua kuna watu na kuna mtu anaanzisha ujenzi, anakuwa ameshajipanga kwamba mimi sasa hivi nataka nianze sasa kujenga. Unakuta asimami non stop, yani yeye ni mwanzo mwisho anajenga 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 mpaka nyumba inakamilika. Lakini kuna wengine ambao unajikuta hivyo, yani unaamua ujenzi mpaka unajikuta gharama zinazidi, alafu unasimama tena. Kwa hiyo HBABA anakwambia maisha sasa hivi anashukuru Mungu licha ya kuwa amejenga nyumba mamake na akajikuta anaishiwa, lakini anashukuru sana. Na hicho kisa pia kuonyesha kusikia kwa Monde sema pia anajenga ile nyumba mamake Madale, ni aliishiwa pesa yote. Yani aliishiwa pesa kipindi cha alikuwa hajasimama kiuchumi, hajawa na pesa nyingi, ile nyumba kukamilika kila kitu, alikuwa anajikuta mpaka anaishiwa hela kwenye account hivyo, tena anapiga show na hivyo na mpaka nyumba ikamilika. Baadaye bado kamisha sasa kwamba kidogo nimepumua, baada ya kujenga nyumba ya mama nimemaliza kila kitu, amehamia.
Ndo kaanza sasa kupambana, sasa kupiga mashow nini nini nini. Mpaka leo kashasimama, ana manyumba mengi, ana pesa hivyo, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo naye anasema huyu hapa mwana H Baba, nyumba ameishiwa mpaka pesa, ana ujenzi nyumba mamake pamoja na ujenzi wake gorofa hilo. Hatari sana. Hongera sana kwako aisee, kwa bwana H Baba.
Sasa kwamba acha kujikosha wewe na kumkufuru Mwenyezi Mungu. Sema hii nyumba sio hiki kibanda. Huo ni unafiki kwa Mwenyezi Mungu. Kibanda unakijua wewe, punguza kujikosha kaka. Mshukuru Mungu kwa kidogo alichokupa.
Kweli point. Sio unaanza nyumba kama hiyo, watu wanatamani kwa hiki kibanda, si ni kibanda hicho kitu nyumba kabisa hivyo.
Tunasema kwa hiki kibanda.
Vibanda mvijue.
Kwa sababu kwamba hapo hajamkufuru Mungu mzee, katumia tafsida ya akimaanisha nyumba ambayo si ya kifahari sana, maana halisi nikajiweka kwa watu wa kawaida, maana angesema lijumba hapo pia ungeraumu.
Wangeongea. Kumbe hiyo nayo ni nyumba. Lakini angesema tu nyumba, nashuka nyumba hii ambayo nimekamilisha nini nini. Hivyo kibanda hiyo sio kibanda, sio kibanda hicho, ni nyumba bana kubwa. Watu na ndoto kabisa kwamba nikipata mimi nyumba hivi mimi maisha yangu fresh.
Huyu akaja akasema kwamba hawajui maana halisi ya kukufuru. Mtu kamshukuru hadi Mungu kwa hatua aliyofikia, halafu nasema kakufuru. Sasa najiuliza kukufuru ni nini? Na wakati akamshukuru muumba wake kwa hicho kidogo alichompa. Kwa sababu kwamba kuna wasanii wamejenga misikiti na hela za mziki, hivi hao nao tuwaiteje? Kwa sababu kwamba ndugu yangu, tutambue tu binadamu tuna rangi mbili, moja ni ya unafiki, moja ni ya kutoelewa. Angesema jumba la kifahari pia wange msema sana. Anasema akasema kibanda pia wanambeza. Hao ndio binadamu bwana.
Binadamu bana.
Kwa sababu kwamba ni kweli kumsema vibaya mwenzio kwa shukrani zake kwa muumba wake ni dhambi. Huenda jamaa yeye ndo kakufuru kuona wenzie wamemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kidogo alichompa, alafu yeye anasema kakufuru. Kwa sababu kwamba sipati picha hii nyumba ndiyo amemjengea Baba Levo mama yake. Hii sijui angeongeaje se. Kitu kikubwa sana umefanya kaka Hamisi. Endelea kubarikiwa mwaka huu. Mjengee mama yangu kwamba endelea kubarikiwa mwaka huu. Umjengee mama yangu pia. Mimi nimeshindwa, mipango imefeli baba. Eti Mungu aendelee kukubariki mwaka huu.
Mjenge mama wangu.
Eti mimi mipango imefeli.
Inawezekana, lakini kwanza H Baba kwetu kwa maelezo tu yeye mwenyewe ameshafeli gorofa. Hapo tena mwambie muongezee mzigo mwingine. Bwana akasema hata akiwa anasema nimemaliza na gorofa langu nini, lakini anasema gorofa bado haijaisha na naomba Mwenyezi Mungu liweze kukamilika, afu tena unajitokea mchongo mwingine, mjenge na mama wangu. Mungu azidi kukubariki. Tanzania mna mambo.
Jamaa ameanza vizuri.
Mungu akubariki sana. Mjengee na mama wangu. Mimi mpango wangu umefeli kabisa. Ndio kwanza mwaka unaanza,
Nimepambana lakini baba.
mwaka umeanza, lakini mtu akwambia tayari nishafeli, tayari mwaka wote ushaharibika, yani huo. Yaani mwaka mzima umeshakaa ovyo kwa upande wangu. Hatari sana. Ndio kwanza siku ya 5 leo toka tumeanza mwaka huu. Lakini mambo yameshaharibika.
Ivan, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.